Na mama, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Na mama, haya kwanza jitambulishe wewe ni nani, alafu baadaye tutaendelea na maongezi yetu.
Kwa jina naitwa Aziza Shaibu, ni mzazi wa Islam Selemani, ni mhitimu wa form 4 shule ya sekondari ya Ibun Jazar.
Naam. Mama, unajisikiaje? Una furaha gani mwanao leo ndo anamaliza form 4 hapa? Hebu tuambie unajihisije?
Kwa kweli najisikia vizuri, siamini, nilikuwa naisubiria siku kama ya leo ya furaha kumuona mwanangu amemaliza mitihani ya form 4. Leo ana graduate na ananitakia matokeo mazuri. Mwenyezi Mungu amjalie apate matokeo mazuri.
Amin. Na sisi pia tunaungana na wewe, tunawatakia watoto wetu matokeo mazuri. Umemwandalia lini nini kwa leo mwanao? Maana ndio yani leo ndio leo. Msema kesho muongo. Naam.
Nimemwandalia zawadi tu mzuri, nimempa maneno mazuri tangia kabla hajaanza mitihani mpaka alivyorudi mpaka asubuhi tunatoka kuja hapa shuleni. Nimempa maneno mazuri, nimemwelekeza, nimemwambia hata ukimaliza utakakoenda uwe na msingi ulioupata shuleni hapo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kina mama kama nyinyi ndio tunawataka, kwa sababu sisi tushafanya kazi yetu huku, tunapokezana kijiti. Kwa hiyo kazi kwenu, sote tunajenga kwa pamoja. Sio mmoja anajenga mmoja anabomoa, nyumba haito malizika. Shukrani sana mama yetu, karibu sana Ibn Jazar. Naam, hapa pembeni naye mama yangu, huyu ni mama. Sijui nimwambie shikamoo mama.
Marahaba, habari za kazi?
Nzuri. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana mama.
Asante sana.
Karibu, hapa ni kwako, hapa ni kwenu, hapa ni kwa wanao.
Asante sana, nimekaribia.
Haya, hapa umekuja kwa mjukuu, umekuja kwa mwana, umekuja kwa kitukuu.
Mimi nimekuja kwa ajili ya mjukuu wangu Islamu Selemani Juma, anamaliza kidato cha 4, na hapo ndo inanunokea kweli kweli.
Ha? Naam. Tena anayemaliza naona ndio tuseme ndio babi sherehe leo, au si bwana?
Hivyo hivyo.
Naam, mama karibu sana. Hebu tuambie, una mawili matatu ya kutuambia hapa kutokana na jambo hili tunalifanya leo?
Na mawili matatu ya kusema, nashukuru umelea vizuri mjukuu wangu. Namuona anapokuja nyumbani anakuwa na heshima, anakuwa na adabu, naona mnafanya kazi nzuri sana hapa shuleni.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Endelea.
Kwa hiyo naombeni muendelee na hao waliobakia, mwafundishe hivyo hivyo, endelee vizuri na masomo yao yawe mazuri, na mjukuu wangu namwombea kila la heri, afaulu vizuri, aendelee mbele huko.
Amin. Tunashukuru na sisi kwa kweli kusikia maneno kama haya, sisi kama walimu hapa tunapata faraja, kumbe kazi tutaifanya. Mwenyezi Mungu amesema fanyeni, fanyeni, Mungu ataona na mtume wake na waumini. Waumini ndio nyinyi mnaona. Kwa hiyo inshallah tuombeeni dua sana, iombeeni sana Ibn Jazar. Tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu. Hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Allah. Kwa yale mapungufu basi jazeni kwa mazuri. Shukrani sana mama, karibu sana.
Haya, asante.
Naam, hii ni Ibn Jazar. Leo ni mambo ya wanasema graduation. Leo watoto wetu wapendwa tunaagana nao leo hapa. Kwa hiyo tuna na wazazi wao hapa nao tunataka tuwasikie. Ni naye mama hapa atajitambulisha ni mama nani au anaitwa nani, anatokea wapi, kaja kwa ajili ya nani hapa. Najua kaja kwa ajili ya graduation ya nani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Tamia Siso, natokea Ukonga, Ilala. Mimi nimekuja hapa ni mama mlezi wa Rahima Ali. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya graduation ya Rahima Ali.
Kwa hiyo umejipanga kweli kweli kuja watu wanasema kumtimira mwanao hapa.
Nashukuru Mungu tumejipanga kwa hicho kidogo tulicho nacho, maana vikubwa tumevikuta huku, basi tunashukuru Mungu.
Alhamdulillah, na kipochi naona kama kimejaa. Inshallah leo mwana ataondoka vizuri hapa au?
Kidogo, maana makubwa ni yale ya Mungu aliyoyapata, ndio yalio makubwa, mafundisho aliyoyapata huku. Namuona Rahima ana mabadiliko, amekuwa ni mtoto mzuri. Kwa hiyo nategemea Mungu atamjalia, ataendelea hivyo hivyo, na sisi tumeendelea kuongea naye, kumsihi, maana ni binti sasa. Kwa hiyo tunamuombea matokeo mazuri ili apate kuendelea.
Alhamdulillah, na sisi tunasema amina, na watoto wetu hata ukileta kidogo kutokana na malezi yetu Kwa mujibu wa maneno ya Mtume anasema waman la yashkuru alqalila la yashkuru alkathir, asiyeshukuru kichache hata kingi hashukuru. Kwa hiyo mtoto wetu kwa malezi aliyopata hapa, hicho kichache atakiona ni kingi, hasa mtu akipewa na mzazi wake. Maneno ya mwisho unasemaje kuhusiana na Ibn Jazar?
Si tunashukuru walimu, walezi kwa jinsi mlivyotusaidia kuwalea vijana. Si kazi rahisi, lakini mmetusaidia, tunawaona wana maadili. Tunashukuru kwa hilo.
Alhamdulillah.
Awajalie muendelee hata kwa watoto wengine wanaokuja.
Shukrani sana mama yetu, karibu sana. Mwenyezi Mungu ataleta kheri na huyo mtoto wetu atazidi Mwenyezi Mungu kumpa nuru zaidi, akafanye mazuri zaidi, aitangaze Ibn Jazar insha Allah.
Ibn Jazar TV.